Asilimia kubwa ya wanadamu wanatamani kupata mafanikio ya kweli kwenye maisha yao, lakini wale ambao wapo tayari kufuata masharti ya mafanikio ni wachache sana. Kwani mafanikio kama utajiri, vipo baadhi ya vitu ambavyo lazima uvitoe ili uweze kuupata, kwani katika sheria za ulimwengu ili uweze kupata lazima utoe. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, mafanikio yana siri kubwa ambazo si kila aliyefanikiwa anaweza kusimama hadharani na kuzisema. Kwa sababu mimi nakupenda na ninajua lengo lako ni kufanikiwa siku moja, na natamani siku moja nikushuhudie ukiwa miongoni mwa wanadamu wenye mafanikio makubwa katika hii dunia. Kwenye somo hili nitakwenda kukuambia sadaka 5 ambazo unatakiwa kuzitoa katika maisha yako ili uwe miongoni mwa binadamu wenye mafanikio makubwa ya kweli kuliko binadamu wengine. Kama na wewe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni sadaka 5 ambazo lazima uzitoe katika maisha yako ili uwe miongoni mwa binadamu wenye mafanikio makubwa kuliko binadamu wengine. Namba 1, lazima ukubali kutoa kidogo ulichonacho kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wasiojiweza. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu kitakatifu cha Biblia, Yakobo 1 kuanzia mstari wa 27, imeandikwa, dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Unaweza ukaona dini ya kweli ni kuwasaidia binadamu wenzio, hasa waliopewa kipaumbele ni binadamu ambao ni yatima, yani wale ambao hawana wazazi, lakini wengine ni wajane. Kama utakuwa mwanadamu ambaye una tabia ya kuwasaidia watu hawa kwenye maisha yako, amini usiamini, hii ni sadaka ya kwanza ambayo inaweza kubadilisha kila kitu katika maisha yako. Asilimia kubwa ya binadamu wamekuwa wakipuuzia na kuchukulia poa swala hili, hali ya kuwa jambo hili linaweza kubadilisha kila kitu katika maisha yako. Waangalie asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa kwenye maisha yao, yani matajiri karibia wote wa hii dunia, wanazo charity kwa ajili ya kulelea watoto yatima, lakini pia ni watu wenye kutoa misaada katika nchi maskini, hasa wakiwalenga wajane na yatima. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Kadri unavyozidi kutoa kipato chako hata kama ni kidogo na kuwajali watu hawa, watu hawa wanapokuwa na furaha wanakuombea kwa Mwenyezi Mungu, na hata wasipokuombea kwa Mwenyezi Mungu, nia yako ya moyoni Mwenyezi Mungu anaitazama. Utashangaa milango yako ya mafanikio inaanza kufunguka, kwa sababu unavyotoa ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokuzidishia. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanatamani kufanikiwa katika maisha yao, jifunze kuwa mwema kwa binadamu wengine, hasa kwa kuwajali yatima na wajane. Namba 2, kubali kutengana na baadhi ya marafiki wasiokuwa na faida katika maisha yako ili uwe miongoni mwa watu wenye mafanikio makubwa katika hii dunia. Miongoni mwa mambo ambayo huwazuia asilimia kubwa ya wanadamu washindwe kusonga mbele katika hatua zao za mafanikio ni aina ya marafiki ambao wanaambatana nao katika safari ya maisha. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Kama utaambatana na marafiki wasiokuwa wa kweli katika maisha yako, siku zote watakuwa watu wa kukurudisha nyuma. Lakini kama utaambatana katika safari yako ya maisha na marafiki wa kweli wanaokuwazia mema, watakuwa msaada katika maisha yako na siku zote watakushauri vizuri. Wakati unapotea, watakuonesha njia iliyokuwa njema.
Na siku zote za maisha yako utakuwa katika mapito sahihi, na inaweza ikawa sababu ya kwenda kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu mtu asiyekuwa na manufaa ni vema ukamwacha, na kitendo cha kumwacha ni kama kutoa sadaka, kwa sababu wapo baadhi ya marafiki ambao tunawapenda na kuwajali. Kitendo cha kuvunja nao mahusiano kinatuumiza katika mioyo yetu, lakini tunapaswa kufanya hivyo kwa sababu tunahitaji kuichagua njia ya mafanikio, njia iliyokuwa ngumu kupitwa na watu wengi. Namba 3, ni lazima ukubali kuacha anasa ili ukafikie mafanikio ambayo unatamani kuwa nayo kwenye maisha yako. Katika vitu ambavyo huwarudisha nyuma asilimia kubwa ya wanadamu ni maisha ya anasa, na hapa ndipo asilimia kubwa ya wanadamu hujikuta wakipotezea pesa nyingi kuliko maeneo mengine. Watu wanaopenda kuishi maisha ya anasa kuna wakati wanajikuta wanaishi maisha ambayo ni ya gharama kuliko kipato ambacho wanakimiliki. Wanajikuta wakiwa kwenye madeni kila iitwapo leo, hata jitihada nyingi ambazo wanaziweka katika shughuli zao za kazi, kipato wanachokipata huwa wanaishia kulipa madeni ambayo wameyapata kwa sababu ya mambo yao ya anasa. Ili uweze kuwa miongoni mwa binadamu wenye mafanikio makubwa katika hii dunia, lazima ukubali kuitoa sadaka anasa. Achana na anasa, focus katika kutimiza malengo yako, rahisisha maisha yako, mahitaji yako hakikisha yanakuwa ni yale ambayo yanaendana na kipato chako. Kamwe usiishi kwa kufuata mkumbo watu wengine wanaishi vipi, hautaweza kufanikiwa, maisha yako yatakuwa magumu. Bali ukiishi kulingana na kipato chako alafu ukaweka jitihada kubwa katika kutimiza malengo yako, amini usiamini, katika siku za usoni inawezekana jina lako likawa miongoni mwa majina ya watu wenye utajiri mkubwa katika hii dunia. Namba 4, kubali kuyatoa maisha yako katika kufanya vitu vigumu ambavyo binadamu wengine wanaogopa kuvifanya kwenye maisha yao. Ulishawahi kujiuliza ni kwa sababu gani ulimwengu wenye idadi ya watu zaidi ya bilioni 7 una watu wachache tu waliofanikiwa kuliko wanadamu wengine? Je, wao walizaliwa wakiwa matajiri? Jawabu ni hapana, kwani kila mwanadamu huzaliwa akiwa mtupu kutoka katika tumbo la mama yake. Aina ya maisha ambayo huwa tunachagua kuyaishi ndiyo yanayotutofautisha na watu wengine. Mstari ambao unayatofautisha maisha yako na maisha ya watu wengine unatakiwa kuwa mstari ambao unakutofautisha katika namna ya wewe kuwa bora kuliko watu wengine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, asilimia kubwa ya binadamu hawafanikiwi kwenye maisha yao kwa sababu wanaishi maisha ya kawaida na wanapita njia ambazo zinafanana, hawana upekee wa mapito kwenye maisha yao. Binadamu wengi waliofanikiwa waliamua kuchagua kupita njia ambazo asilimia kubwa ya wanadamu wanaziogopa. Moja kati ya mahojiano ambayo Jack Ma, tajiri wa China, aliyafanya, alizungumza kuwa miongoni mwa sababu ambazo zilifanya afanikiwe kwenye maisha yake ni kuchagua vitu vigumu ambavyo watu walikuwa wanaviogopa. Alinukuliwa akisema, mimi ni hata nilipokuwa ofisini, watu waliponiletea mawazo ya biashara mbalimbali, mawazo yaliyoletwa na watu wengi niliyapuuza na niliyachoma moto kwa sababu niliamini ni mawazo ya kawaida, ndiyo maana watu wengi wameyawaza. Lakini mawazo machache yaliyoletwa na watu wachache ambayo kwa akili ya kawaida yalionekana ni magumu kuyatekeleza, hayo ndiyo niliyachukua na kuyafanyia kazi, na hiyo ndiyo iliyokuwa siri ya mafanikio yangu kwenye maisha yangu. Ni kipi ambacho tunajifunza kutoka kwa Jack Ma? Ni kuwa kama utakuwa mwanadamu ambaye unafanya vitu ambavyo binadamu wengi wanavifanya na wanaweza kuvifanya, maisha yako yatakuwa kama yao. Lakini kama utakuwa mwanadamu ambaye unaweza kuyatoa maisha yako na kuchagua kupita njia ngumu ambayo asilimia kubwa ya binadamu wanaogopa kuipita, maisha yako yatakuwa na utofauti na maisha ya watu wengi. Na hapo ndipo siri ya mafanikio ilipo. Hakikisha unayatoa maisha yako sadaka kwa ajili ya kufanya vitu vigumu ambavyo binadamu wengine wanahofia kuvifanya, kwa sababu katika hofu kuna mtu jasiri ambaye anakuja kupata mafanikio ndani yake. Namba 5, kubali kutoa sadaka muda wako mwingi katika kujifunza kutoka kwa binadamu waliofanikiwa kuliko wewe. Mafanikio katika maisha ya mwanadamu Yanahitaji vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika kwenye maisha yetu ni kujifunza kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa kuliko sisi. Na ndiyo maana huwa tunashauriwa tunapoanza kufanya vitu fulani, mbele yetu kuwe na watu ambao tunawatizama, yani ma role models. Unapofanya biashara, mtazame mtu aliyefanikiwa zaidi katika aina ya biashara ambayo unaifanya, kisha kuwa mbunifu kama yeye ama kuwa mbunifu kuliko yeye. Fuatilia mbinu mbalimbali ambazo alizitumia kupata mafanikio katika biashara ambayo wewe unaifanya. Amini usiamini, ukichukua muda mrefu kujifunza, utakwenda kufanikiwa sana kuliko binadamu wengine. Ndiyo maana kuna kanuni ya learn, kisha unapotoa L inabaki N, yani unajifunza na kisha unavuna pesa, jambo ambalo watu wengi hawataki kulisikia katika maisha yao. Ukiweza kufanya vitu hivyo, inawezekana maisha yako yakawa bora na yenye mafanikio makubwa kuliko asilimia kubwa ya binadamu waliokuzunguka. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.